Hello my good fans, I hope mko salama. Mimi pia niko live bila chenga na siogopi lolote. Siogopi lolote. I only love my fans and I only fear Lord because Mungu ndio kila kitu hii dunia. Bila Mungu tungeweza kufika mahali tuko hapa. So lazima tushukuru Mungu kwa hayo. Kwa hiyo ama kwa haya, I don't know. Okay. Nimeenda through comments, through venye watu wanaandika. Kuna wengine wanaonanga hizi nini za Senior Dave lakini hawaelewi. Unajua kuna kuona na kuna kuelewa. They are two different things. You can watch from the beginning up to the end lakini hujaelewa lolote. But you can watch na uelewe. So there we have two different things. Mimi wakati nilikuwa naona hiyo channel ya hii ni vituko ambayo ilitokea jana pale hadi yule jamaa kanyongwa pale. Kusema ukweli, Fredrick alisimama na Ndolo hata baada ya yule jamaa akarusarusa mguu hivi. Fred alisimama na yeye. Fred sikusikia mahali Fred alienda against him, lakini watu wote walipanic, hata pastors walipanic, not only Senior Dave. Obaya Senior Dave alifanya kuongea mingi, hiyo ndio kitu alifanya vibaya, lakini Dave pia is a king. They are all good. I love them all. Kuna places zingine wanga Dave afanyi vizuri, lakini najua one time one day kila kitu atafanya tu vizuri. Sisi hatuna shida na hiyo, so long as asisahau ya kwamba Ndolo amemsaidia. Asisahau hiyo hiyo, naye asisahau. Saa hii I'm very sure hata Fred akisikia Ndolo amepotea, lazima atajoin na kutafuta Ndolo. I know because ile shimo mama yake alikuwa haingepatikana hivi hivi. Ndolo na Joshua, respect those people. We must respect those people. The same same Ndolo huyu ndiye ameweka, tumejua huyu Joshua. Sasa mimi nainua mikono juu, nimesurrender. Ndolo is perfect, Joshua is perfect. Dave pia nimemshukuru sana kusimama na Fred. Lakini tusikue watu ambao wanasahau haraka. Na if you're watching this video, if you're watching video hizi ni za Senior Dave, za hawa watu wanafanya reality, you must watch and na uelewe. Don't watch na ukose kuelewa. Manake ukikosa kuelewa utaandika kitu ambayo, utaandika comment ambayo ni shit. Unajua lazima if you're watching ona video na uelewe. Elewa hiyo video inasema nini. Unasikia? Elewa hiyo video inasema nini. Don't watch na uache tu bila kuelewa. Jana Dave alisema Ndolo aweke namba after fans demanded the number. Mtu nimeona anasikia sema hapa Dave ndiye alisema Ndolo aweke namba. Dave alisema alisema, but alisema after fans wakasema. Sasa lazima nataka tuelewane hapo. Hivi ndio nilikuwa nataka nituelewane hapo. By the way, nimeona msichana mwingine hapa, Mary. Umesema unataka Mjaluo ambayo hana meno za mbele. Uanze nao maisha. Mimi niko hapa, niko tayari. Nang'oa hizi ya mbele incisors zote. Natoa ngapi? Natoa hizo za mbele mbili yote. Tuanze hiyo maisha na wewe. Okay, that was just a bypass. So, oh, mimi kitu naweza sema hapa. Tuombe sana DCI Fred maisha yake kue. Hao wachawi simfuate fuate. Maana yake najua wao wachawi watafuata huyu jamaa.
Unajua mchawi hakuna kitu anaweza fikiria. It's either kuroge ama kuue. Kama anakuroga hadi kazi yako, anaroga kazi hadi kazi yako. Sasa for instance something like yule mganga anaambia Freddy achome 50,000 na yeye hata hiyo 50,000 hajaishika. Sasa yule mzee na wale watoto wake wawili wanaweza pata hata 20,000. Ni vigumu kupata because they don't have, wamechukua nguvu zao yote wameweka kwa mganga. Na mganga pia jigangi, mganga hizi hakuna kitu mganga akonayo ya maana anaweza kusaidia nayo. Sasa mimi nilikuwa naomba tu, sasa mama Fred amepatikana, na kitu sikuwa nataka ifanyike ya kuacha hao watu huko. Ndolo, simama na hao watu huko hadi uhakikishe Fred ametoka hapo na amerudi Nairobi. Mama ya I don't know, mimi sijafuatilia sana. I don't know mahali wanaenda kuishi for the time being, I don't know. Hiyo tutajua, najua tutajua walienda kuishi wapi. Otherwise, Ndolo, you deserve a support. We need to support you. Lakini Ndolo ni mzuri, lakini mtu ambaye ni mkorofi, Ndolo mbona pia ni mkorofi, simuone tu hivyo. Ndolo is a good man but ni mkorofi. Sasa Ndolo must. Sasa sijui tukisema Ndolo akuwe bodyguard ya Sina Dave, I don't know how they are going to work with Sina Dave. Maanake Sina Dave ataki Ndolo. Mimi kuna kitu naona ndani ya Sina Dave na Ndolo. Apendi Ndolo. Let truth be told. Sina Dave apendi Ndolo. Amependa Pastor Joshua than Ndolo. Najui Ndolo alijulikana, Pastor Joshua alijulikana kutoka kwa Sina Dave. Sasa Sina Dave kama alitoka kutoka kwa Pastor nani? Ndolo, Pastor Joshua alijulikana kutoka kwa Ndolo. Sasa Sina Dave, you are my friend. And I just have you to let's just kama kuna kitu Ndolo alikukosea, please naomba tu muachilie, msamee. Kama kuna kitu mbaya alikukosea, msamee. Ndolo is a good man. Manake angekuwa bad man, angefika kule hadi akasaidia mahali amesaidia. Sasa if there is anything Ndolo did for you bad, hakikisha umemsamehe, mwanze maisha vizuri, kila kitu iendelee. Na Ndolo akuwe bodyguard yako. Ndolo tuwezi sema tujui tunampea pesa kazi ya serikali. Ndolo anataka, Ndolo is not begging. He doesn't beg. Anakumaliza hapo na anakufinya. So Ndolo, mimi naomba Sina Dave, if you can work with Ndolo as your bodyguard, hata maisha yako haitakuwa hatarini. Naomba mfanye kazi pamoja na Ndolo na kuwe bodyguard yako kama umependa hii kazi. That's the only thing I can tell you. Otherwise, Fred, mimi nakushukuru sana venye ulisimama na Ndolo, ulisimama na yeye, watu wamekimbia, wote wamekimbia, watu sijui nini, uoga iliingia wewe na mtu hata hapa anaita Dante. Dante, wewe ndio kuna kiherehere, sijui shida yako ni nini. Mimi ukijaribu kuleta perepere mingi, anataka ukue kama Wamboi na anataka ukue kama Elvis. Nataka ukue mpole kama Champe. Usikuja hapa na kelele na ujui mahali ulitoka. Wewe ulikuwa mtu mbaya, muuaji, mwizi mkubwa, mkora mkubwa. So usijifanye sana you know something. You don't know nothing. You know nothing. You know nothing. So kuja pole pole. Sitaki kukuingililia na hiyo mapengo. Sitaki kuongelelea na hiyo mapengo yako. Sijui ni mapengo ama meno yako ilipigwa na kifuli. Ilipigwa na nyundo na kifuli, I don't know, ama ilikatwa na hacksaw blade. Usijaribu kuharibu mambo hapa. Manake jana nilikasirika. Nilikasirika kwa sababu ya wewe. Unaongea mingi, you are not what you are saying are not adding up. Hakuna kitu ulimsaidia na kuongea mingi. Jana nilikasirika na wewe. So mimi naomba Sina Dave, Hakikisha huyu kijana afanye vitu ambazo zinastahili. Tafadhali, that's the only thing I can tell you. Subscribe if you're not yet. Tufike ile goal yetu 7000 venye tulikubaliana pale. Otherwise, let's meet to the next episode.